Asilimia yetu tunafahamu 70% ya akili ya mtoto inatoka kwa mama mzazi wa huyo mtoto. Hili ni jambo ambalo limekaa kitaalamu na kisayansi zaidi. Watu wanasema ukiona mtoto wako ana akili sana, ujue basi 70% zimetoka kwa mama na asilimia zilizobaki zimetoka kwa baba. Lakini pia ukiona mtoto mizinguo, basi ujue amerithi kwa mama vile vile. Basi moja kwa moja na kusogezea story inayomhusu Zari the Boss Lady. Zari alikuwa nchini Uganda wiki iliyopita na alivyorudi South Africa, kuna video, kuna picha mbalimbali ambazo tumeziona. Lakini furaha kubwa ya Zari the Boss Lady ni pale ambapo anakuwa karibu na watoto zake. Watoto wake wanapenda sana kuwa karibu na mama yao kwa sababu wamekuwa kama ni marafiki tena. Ni watu ambao wanakuwa na fani, wanakuwa na furaha sana pale ambapo wanakuwa pamoja. Sasa kuna video mbalimbali ambazo Zari amekuwa akiziposti hivi karibuni, na hizi video zinaonesha maisha au lifestyle ambayo anaishi yeye pamoja na watoto wake pale ambapo wakiwa nyumbani. Asubuhi Zari anaenda kazini na watoto wanaenda shuleni, lakini wakirudi wanakuwa na muda mwingi sana kwa ajili ya kuongea, kufurahi na kucheza. Zari ana umri wa miaka 42, lakini namna ambavyo anawatreat hawa watoto ni kama wapo same age. Kuna jambo moja ambalo Zari amelifanya siku ya jana na watu wanasema hili jambo hawazani kama ni zuri. Kuna wengine wanahisi kwamba ni zuri, lakini kuna wengine wanahisi si vizuri kumfunza mtoto vitu kama hivi. Zari ameonekana kwenye video. Hii video amerekodi video mbili. Kuna video ambayo alikuwa na Tiffah, lakini pia kuna video ambayo alikuwa na Princess Nillan. Video ya kwanza inamuonesha akiwa na Tiffah, anamwambia maneno yafuatayo. Anamuuliza Tiffah, ukipigwa ngumi utafanyaje? Tiffah anasema nikipigwa ngumi basi nitarudishia. Hili ni jambo ambalo Zari alikuwa anamfundisha mtoto wake kwamba kamwe asithubutu kuwa mnyonge kwa watu, akipigwa basi na itabidi arudishie. Lakini kwa upande wa pili akasogeza video hiyo mpaka kwa Nillan, anamuuliza Nillan, ukipigwa ngumi utafanyaje? Ukipigwa ngumi na mwanamke utafanyaje? Nillan akasema nitatembea, kwamba hatorudishia lakini atatembea. Huo ndio uamuzi wa Nillan, kwamba Zari amemfundisha mtoto wake wa kike akipigwa ngumi arudishie, lakini mtoto wake wa kiume akipigwa ngumi na mwanamke basi asithubutu kumrudishia mwanamke. Hapa ndipo ambapo kumeleta utata kwa mashabiki mbalimbali wa Zari pamoja na watu mbalimbali wanaomfuatilia Zari moja kwa moja kupitia Instagram. Watu wanasema Zari hakupaswa kumfundisha Tiffah vile, akipigwa ngumi watu wanasema itabidi asirudishie na waweze kukaa chini kuseto na kuombana msamaha. Pale ambapo anasema kurudishia inakuwa anamfundisha tabia ya ugomvi mtoto wake. Watu wanahisi hayo ndio malezi ambayo Zari ilibidi awalee watoto wake kwa kuambia kwamba wakae chini na kuseto na sio kurudishiana. Hivi inasemekana kwamba anamfundisha mtoto wake tabia ya ugomvi. Hapo chini kuna nafasi yako ambayo utaweza kumshauri Zari, lakini pia utaweza kutoa comment yako yoyote kuhusiana na haya mafundisho ya Zari the Boss Lady kwa watoto wake. Unahisi anawajenga au unahisi anawabomoa? Kwa upande wa Nillan ameongea jambo zuri, ameongea jambo jema kabisa, lakini kwa upande wa pili, upande wa Tiffah, unahisi ni kweli Tiffah kama ni mwanamke anaruhusiwa kurudishia ngumi? Hili jambo hapo chini naomba tukutane na tuweze kuandika komenti, na mimi hapo chini nitakuja hapo pia kujibu komenti mbalimbali ambazo zitaandika kuhusiana Zari the Boss Lady. Of course hilo ndio jambo la muhimu sana ambalo nimekuletea kuhusiana na Zari, lakini ukiachana na hivyo, Zari pia anasifika kuwa na malezi mazuri kabisa na watoto wake. Ni mtu ambaye anawalea watoto wake katika ukaribu usio wa kawaida. Zari amefanya kila mtoto awe rafiki yake, kila mtoto asiwe na uoga. Zari ni mama ambaye ana kila sifa ya kuitwa mama, lakini isipokuwa tu watu wamemnukuu vibaya kwa hii video ambayo ameongea siku ya leo akimfundisha Tiffah namna ya kureact pale ambapo atapigwa au pale ambapo atakuwa na ugomvi na mwenzake hapo shuleni wapi. Amesema usirudi nyuma, usikae chini, bali rudishia. Hapo chini naomba uweze kuniambia una mawazo gani kuhusiana na hii video ya Zari the Boss Lady. Unahisi Ni jambo sahihi alilomfundisha Tiffah au nahisi kwa hili Zari amekosea? Hapo chini naomba uweze ukaniambia comment, ukaniandikia comment ili tuweze tukachati kwa chini hapo. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hapo chini kuna alama ya kengele na neno limeandikwa subscribe. Kwanza kabisa utabofya neno limeandikwa subscribe, pembeni hapo kuna alama kengele, utaminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali ambazo tunakuletea kila kukicha. Asante sana.